Loué et remercié soit le Seigneur. Nous l'avons souvent dit,
Bwana asifiwe na shukuriwe.
où le Seigneur était,
Tumeyasema kila mara ya kwamba mahali pote ambapo Bwana alipokuwa akifika kuna kitu ambacho kilichokuwa kifanyika, iwe muji au kijiji, nyumba au kwa mtu binafsi.
partout, Seigneur,
Mahali ambapo Bwana alipokuwa akifika kuna kitu ambacho kilichokuwa kifanyika.
n'en ont pas seulement entendu parler,
Watu hawakuisikia tu ikisemeka, lakini waliiona, wakaiishi
témoigné.
na wakaishuhudia.
Nous croyons que le Seigneur
Na tunaamini ya kwamba Bwana ni yule yule jana, leo na hata milele na milele.
et nous croyons qu'il peut confirmer,
Na tunaamini ya kwamba anaweza kushuhudia neno lake, na sio neno letu, lakini neno lake.
pas notre parole, sa parole. Nous avons lu,
Tumesoma hapa ya kwamba
pris son chemin
alikamata njia yake kwenda msalabani akidharauliwa na hakufanana na mwanadamu tena.
ne ressemblant de la
Tumesikia katika kinywa cha ndugu Branham ya kwamba
devait être crucifié
angepashwa tena kusulubishwa upya
par ceux qui professent de
na wale ambao wanaokiri kwa vinywa vyao ya kwamba wao ni taifa lake.
qui l'a autrefois
Wakati wa zamani ni nani aliyemtoa ili asulubishwe?
sont qui ont été son peuple.
Ni wale ambao waliokuwa wa taifa lake.
Ils en ont laissé l'exécution,
Kusulubishwa waliachia wengine, lakini wao ndio waliokuwa wasimamizi wa hiyo.
ils en ont été responsables. C'est passé dans ce temps.
Na ni hiyo ndio iliyofanyika katika wakati huu.
Je ne peux m'empêcher de penser même
Siwezi kujizuiza kuwazia, hata kama hii haina nafasi yake katika maneno haya, kuhusu simu ambayo iliweza kupokea nyuma mchana kati huu.
vraiment sa place dans le contexte. On m'a dit,
Kuna ndugu aliyeniambia kwamba kuna filamu ambayo imechezwa kuhusu Yesu na government imetoa pesa
et le gouvernement fait pour cela. 300, pardon. 300 000.
300,000 kwa ajili ya hiyo, na ndugu anasema ya kwamba kuna andiko zinazotumikishwa ndani kwa ajili ya kutukana hapo hapo.
De l'argent est dépensé
Pesa zinatolewa ndani ya nchi ambayo inayojiita kwamba ni ya Kikristo, na Bwana wetu na mwalimu
qui est censé, et notre Seigneur n'est pas seulement humanisé,
hafanywe tu kuwa mwanadamu, lakini anadharauliwa,
et tout cela est encore payé.
na hiyo yote yanalipwa.
Si des gens qui Dieu le fait
Kama watu ambao wasioamini Mungu wangefanya hivyo, kama wanaweza kugeuza mgongo wao kwa Bwana na kulipa pesa kwa ajili ya hayo wao wenyewe, tungeweza kuihukumu.
le dos au
Lakini tena kama inalipwa na watu wengine wanaosema kwamba wanaamini Mungu, inahukumiwa zaidi.
c'est d'autant plus
Lakini hiyo ni wakati ambayo tunaishi ndani, wanaita kwamba ni mila,
on appelle ça la culture. Il y a longtemps,
culture. Kuna pesa nyingi ambazo zinazotolewa kwa ajili ya mila, culture, na hiyo haina nafasi ya kuhusika na hiyo.
cela n'a rien à voir. Blasphème
Leo kuna kutukana kwingi inayofanyika katika siku zetu.
de nos jours ont perdu la crainte.
Watu wamepoteza woga wa Mungu,
La prédication qui sort maintenant,
na mahubiri ambayo yanayotokea sasa inazungumza kuhusu heshima.
qui a encore du respect
Leo nani ambaye angali na heshima kwa ajili ya mwingine leo? Leo kila mtu anajiweka juu ya mwingine.
Du respect pour
Watoto kweli wangali na heshima mbele ya wazazi wao?
tout ce qui était passé
Imeenda wapi yale yote iliyokuwa
dans la chair et le sang pendant
ndani ya nyama na damu katika hii miaka elfu na maelfu iliyopita?
fallait faire.
Kila mtu alikuwa akijua yale ambayo angepasha kufanya, lakini leo sio hivyo.
Mais d'un autre côté, nous devons,
Lakini kwa upande mwingine tunapaswa kusema ya kwamba ni kwa sababu andiko liweze kutimilika,
c'est pour que tout cela se produit.
yote yaweze kufanyika.
Les hommes seront orgueilleux,
Watu watakuwa wenye kiburi, wenye kujivuna, wa ovu, wakitamani anasa kuliko Bwana,
impies, attachés au Seigneur, feront tout.
na watafanya yote ambayo yanayofanyika mbele ya macho yetu.
Au milieu de tout cela,
Lakini katikati ya hayo yote Mungu ana taifa.
gens
Watu ambao mambo hayo yanaumiza, watu ambao wanaokuwa na maumivu, wanaohuzunishwa, watu wanaoteswa.
À qui ça fait mal. Partage. Nous l'avons lu,
Na kama vile tumesoma hapa, hakukuwa na sura, hakukuwa na urembo au uzuri ambayo
le désir.
unaweza kwamba unaweza kumtamani.
Et le poète chante
Na mwimba nyimbo anaimba, oh, vichwa kwenye kichwa cha damu na maumivu, akijaa matukano na kudharauliwa.
blessure pleine de moquerie.
Yeye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana wote.
De tous les seigneurs, devant la parole duquel
Mbele ya neno
s'arrête.
mambo yote yanasimama.
Quand il parle, personne n'a plus rien à dire.
Wakati anapozungumza hakuna mtu anayekuwa na cha kusema. Yeye alijivua, akajitoa ndani yake mwenyewe, akakamata sura ya mtumishi, akaacha yote yote iliyo ya kifalme, ya kiheshima, ya kiungu,
De lui-même, royal, divin, et s'est fait homme.
akajifanya mwanadamu kwa ajili ya wanadamu.
Qui sommes-nous si nous sommes exécutés comme il a été exécuté?
Sasa sisi ni nani kama tunaweza kutendewa kama vile alivyoweza kutendewa?
Nous l'avons bien mérité
Tunaweza kusema tunaweza kuwa tulistahili hiyo,
à cause de nous,
lakini yeye alifuata njia hiyo kwa ajili yetu, kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
à cause de toi et à cause de nous. Nous sommes méprisés, ce n'est pas si grave.
Kama tunadharauliwa, hiyo siyo ya kuumiza sana, lakini yeye alidharauliwa, akikataliwa na wanadamu,
Par les hommes, il était un homme de douleur,
naye alikuwa mtu wa maumivu.
était réuni.
Yote ilikuwa imeunganishwa kwa ajili yetu,
Et selon notre appréciation, c'était presque
na kulingana na kuona kwetu ilikuwa kama vile ambayo haieleweki, lakini yote yalianguka juu yake.
de
Alikataliwa, akijaa maumivu, kuchekelewa, kama vile hakuna mtu aliyeweza kufanyiwa hivyo mbele yake.
dis-nous,
Na kisha wakasema ya kwamba ni nani aliyekupiga? Tabiri, wewe ni nabii,
tu es un prophète. Tu as pu annoncer des choses,
ulitangaza mambo mbele yaweze kufanyika, una karama ya ufunuo, basi tabiri, tutabirie ni nani ambaye amekupiga.
don de la révélation. Prophétise, dis-nous qui t'a frappé. Tout cela à cause
Hayo yote ilifanyika kwa ajili yetu. Na kisha inaandikwa hapa katika Isaya 53 mstari wa 6 ya kwamba tulikuwa tumepotea sisi sote kama vile kondoo, kila mtu akienda katika njia yake binafsi.
écrit ici, tous égarés, prenant vers sa propre, c'est la condition naturelle.
Hiyo ndiyo hali ya kimutu ya kila mwanadamu.
Mais il est question de
Lakini hapa inahusu kondoo.
une brebis peut vers son propre chemin,
Kondoo inaweza kugeukia njia yake mwenyewe,
une brebis est destinée à
lakini kondoo ilichaguliwa au mwana kondoo alichaguliwa ili aweze kufuata njia au kusikia sauti ya mchungaji wake. Na wale wote walio kondoo au mwana kondoo wa zizi la Mungu watasikia sauti yake, watamfuata, watatumikia Bwana, watatembea katika njia zake, nao watalishwa ndani ya majani mabichi.
sa voie. Ils serviront, ils dans ses voies. Nourris vers pas. Lorsque nous avons chanté que le premier verset de
Wakati mmekwisha kuimba nyimbo na mstari wa kwanza ya Isaya 53 iliposomewa, niliwazia kuhusu neno la barua ya Yakobo.
a été lu, j'ai pensé à la de l'épître de Jacques,
Nani ambaye aliyeamini utangazaji wetu, na ni nani mkono wa Bwana ulifunuliwa kwake?
proclamation à qui le bras du Seigneur révélé. Il y a dans Jacques une
Kuna ndani ya Yakobo neno ambalo ningetaka kusoma mbele ya kusoma ndani ya Timoteo.
Jacques chapitre 2,
Yakobo sura 2,
il est question ici du verset 17.
hapa inahusu mstari wa 17.
Jacques 2, verset 17. Il en est de même pour la foi.
Yakobo 2 mstari wa 17.
Elle n'a pas d'œuvre,
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa ndani yake mwenyewe.
est morte. Verset 18, mais quelqu'un objectera, tu as la et moi j'ai
Mstari wa 18. Lakini mtu atasema, wewe una imani, nami nina matendo.
montre-moi ta foi
Unionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu
et je te la foi par
kwa njia ya matendo yangu. Mstari wa 19.
qu'il n'y a Dieu.
Wewe unaamini ya kuwa kuna Mungu mmoja tu, Ni vizuri,
Tu as raison de le croire. Mais les démons le croient
lakini mapepo wanaamini vile vile na kutetemeka.
effrayés.
Mstari 20.
Tu bien comprendre
Lakini unataka kujua wewe mtu bure ya kuwa imani pasipo matendo haizai au umekufa ndani yake, isema haina faida.
inutile, ou bien morte en elle-même.
Na kisha matamshi inaendelea na kuhusu Abrahamu aliyeamini na aliyetenda, na aliyetenda kulingana na msingi wa imani.
L'énumération se poursuit, agit. Et cela sur la base
Alitenda,
pas fait ce qu'il voulait.
hakufanya tu yale aliyokuwa akitaka.
Celui qui fait
Haiko hivyo, yule anaye
peut laisser son corps brûler. Il peut
fanya yale ambayo anayotaka anaweza kuacha kuunguza mwili wake, anaweza kufanya makazi yake binafsi, anaweza kutenda yale anayotaka, lakini hiyo haina faida.
c'est fait que Dieu,
Imani ni kutenda yale ambayo Mungu ametuagiza kufanya.
Abraham n'a pas dit faire ceci.
Abrahamu hakusema oh, nataka kufanya hiki na hiki sasa, lakini Abrahamu alifanya yale ambayo Mungu aliyokuwa amemwambia.
Et après avoir fait
Na wakati alipokuwa amefanya hivyo, akakuwa na hayo mawili, akakuwa na imani na utiifu
qui s'est manifesté,
ambayo iliyoonekana kwa utimilifu ya yale ambayo Mungu aliyomwambia.
avait dit, donné
Kisha Mungu akampatia kushuhudiwa. Na iko hivyo hivyo kuhusu wewe na mimi.
l'obéissance de la
Utiifu wa imani
est le simple accomplissement de ce que Dieu nous a ordonné.
ni utimilifu ya yale ambayo Mungu aliyotuagiza katika maneno yake.
Tout le reste est une action personnelle et n'a aucune validité devant Dieu.
Ingine yote inayobaki ni kitendo cha mtu binafsi na haina hata mamlaka mbele ya Mungu.
Que Dieu nous a
Ijapokuwa kuna mambo mengi ambayo Mungu aliyotuagiza kufanya
croyants.
sisi kama vile waamini.
Et c'est pourquoi
Na ndiyo maana Bwana wetu anasema
ceux qui auront cru
wale ambao watakaoamini,
les signes
tazama alama zitakaosindikiza wale watakaoamini.
de cette
Marko 16 mstari wa 17.
par la
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya imani.
foi.
Ni ndani ya imani ndipo watakapofanya yale ambayo Bwana aliyowaagiza.
Et ainsi, Dieu est lié
Na hivyo Mungu ambaye anayefungwa kwa neno lake atatoa kushuhudiwa kwa neema, kwa maana tutafanya yale ambayo aliyosema.
à la confiance parce que nous, lorsqu'Abraham, sur le point de mettre en pratique
Wakati Abrahamu alipokuwa kwa hatua ya kuweka katika matendo yale ambayo Bwana aliyokuwa amemwagiza, na hapo sasa ilikuwa zabihu ya Isaka.
donné, car il s'agissait bien du sacrifice d'Isaac. Bien que le Seigneur ait promis qu'en Isaac,
Hata kama Bwana alikuwa ameahidi ya kwamba katika Isaka uzao wako utabarikiwa, Abrahamu alitii,
tu serais béni, obéis. Et par cette obéissance, prouver foi.
na kupitia hiyo kutii alionyesha imani yake.
Une foi sans obéissance
Imani pasipo kutii
n'est pas une foi du tout.
siyo imani kweli.
Foi sans l'acte
Imani pasipo matendo ambayo Mungu anayotuagiza, hiyo siyo imani.
exige de Dieu, c'est une acceptation.
Ni kukubalishwa tu, lakini siyo imani.
Foi, vraie foi, parle les Écritures.
Imani ya kweli ambayo maandiko matakatifu yanasema na ambayo inashuhudia katika mamia na mamia tofauti katika Agano la Kale na Agano Jipya, inafungwa kwa neno la Mungu
Tel Nouveau Testament, à la parole et se traduit en acte.
na
L'eau
inajionyesha au kujitafsiri kupitia matendo na utiifu.
avons
Mara ngapi tuliweza kuikamata mifano ya maandiko matakatifu na tuliweza kuyazungumzia na ikatuonyesha kwamba bila matendo imani imekufa.
sûr en avons parlé et avons montré encore une fois.
Tena ingine mara moja,
Faut le souligner, il faut le souligner.
inaomba kuionyesha vizuri.
Donc, pas nos œuvres, tant d'œuvres que nous
Ni kusema si makazi zetu. Tunaweza kuwa na makazi mengi kama vile tunavyotaka, lakini imani ya Biblia siku zote inafungwa kwa ahadi za Biblia ambazo zilizotolewa katika neno la Mungu, na utimilifu wa ahadi hizo za Mungu au wa yale ambayo Mungu aliyoagiza inavikwa taji kupitia baraka ya Mungu.
toujours et l'accomplissement promesse bénédiction, et c'est ainsi
Na hivyo ndivyo yule ambaye anayegeuka mwamini anapata haki yake mbele ya Mungu. Tunaiona kwa Abrahamu.
Il semblait perdre ce qui lui avait été donné,
Alikuwa akionekana ya kwamba alikuwa amepoteza yale ambayo alikuwa amepewa kwa ahadi ya mrefu, ya muda mrefu ambayo alikuwa amengoja sana, nikusema mwana wake Isaka.
des promesses attendues. Son fils
Ilikuwa ikionekana ya kwamba angepaswa kuua,
avait mis en acte,
anapaswa kuua yale ambayo Mungu aliyokuwa ameweka katika matendo yake, alikuwa amemwahidi, aliyokuwa amemwonyesha kama vile ahadi.
il devait la donner.
Na hiyo uhakika sasa ilikuwa imeonekana, angepaswa kuitoa katika kifo. Hiyo ilikuwa ni agizo ya nguvu sana, ilikuwa ni agizo ya nguvu. Abrahamu angeliweza kwenda mbele na kuweza kuleta maoni yake nyingi na kusema, oh Bwana, ungetaka kuweza kunibariki kupitia Isaka mwana wangu, mbona uliniahidi?
Bénir à mon fils, que dois-je faire?
Sasa napaswa kufanya sasa nini?
Il n'a pas du tout argumenté.
Hakuweza kuleta maoni, lakini aliweza kuacha yote katika mikono ya Mungu. Na inaandikwa vizuri ya kwamba akaenda njiani.
Voilà la chose.
Tazama kitu sasa.
Et pourquoi s'est-il mis
Na kwa sababu gani aliingia njiani au barabarani? Kwa sababu alikuwa mtumainia Mungu, na kwa sababu alikuwa mtiifu, na kwamba alikuwa tayari ili aweze kutimiza yale ambayo Mungu aliyokuwa amemuomba.
Et parce qu'il était obéissant, prêt à... Or, il est écrit ici au verset
Ijapokuwa inaandikwa hapa kwenye sura
22, tu vois par
Yakobo sura 2 mstari 22.
foi
Yakobo 2 mstari 22.
à cause
Unaona imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kuwa imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake.
n'a été Ça, c'est l'exposé biblique.
Hiyo ndiyo kuonyeshwa kwa Biblia katika maneno mamoja inayosema kuhusu imani na matendo.
Phrase des exposés sur ce.
Unaweza kuleta mazungumzo fulani kuhusu maneno haya kwa siku 100 na zaidi, lakini hiyo ndiyo kumalizia kwa mambo ambayo iliyo ya muhimu sana.
La foi à son âge, à son
Imani kwa kumalizika kwake, utimilifu wake, kwa kutimia kwake, ili katika utiifu ambayo Abrahamu alionyesha wakati alipojibu kwa agizo ya kiungu na alipoonyesha kupitia matendo yake ya kwamba hakukuwa na kupingana na Mungu, ya kwamba hakukuwa na leta mazungumzo au maoni yake binafsi, ya kwamba hakuweza kuleta mambo mengine, lakini aliingia katika njia kwa maana Mungu aliyokuwa amemwambia. Mwielewa au hapana?
Qui le comprennent ou non.
Waelewa au hapana?
Légitimité divine.
Na hiyo ndiyo sheria ya kiungu au wa haki ya kiungu. Imani ya Abrahamu ilifikia ukamilifu wake, kumalizika kwake, wakati yeye mwenyewe alipotenda katika matendo yale ambayo Mungu aliyokuwa amemwomba, na hiyo ikaleta jibu ya Mungu, ikaleta jibu ya kiungu.
Pour sacrifier son fils,
Alinyoosha mkono wake kwa ajili ya kutoa mwana wake, na mkono wake ukasimamishwa katika anga. Mkono wake ulisimamishwa wakati ilipokuwa imewekwa juu, na sauti ikasikilikana ya kwamba Abrahamu, Abrahamu. Mkono ikabaki huko ikinyoshwa, na sauti ikakuja ikisema Abrahamu.
couronne,
Mungu anaweka taji ya utiifu ya imani yetu. Imani yetu inafika ukamilifu wake mahali ambapo tunapokuwa watiifu mbele ya Mungu, na ni hapo ndipo kunakuja jibu ya Mungu. Na ilikuwa hivyo hivyo pamoja na Abrahamu. Kwa ajili ya Abrahamu,
il devra en être ainsi
na inapaswa kuwa hivyo hivyo kwa ajili ya uzao wote wa Abrahamu, kwa ajili ya waamini wote.
pour tous les Et si nous le recevons aujourd'hui
Na kama tunaweza kuipokea leo kwa ajili yetu kutoka mkono wa Mungu, na kama tunaweza kusema tu Bwana, tuonyeshe sasa njia hiyo ya imani, na sio tu njia yetu, na sio njia yetu au imani yetu, njia yako au imani yako au njia yangu, lakini njia ya imani ambayo inayoleta njia ya jibu ya kiungu, njia ya imani ambayo tunaweza kufata ndani ya utiifu, na kisha baadaye tuweze kupokea jibu.
et que nous disons nous maintenant ce chemin de notre chemin, ni le tien, le verset 23, 2, verset 23,
Mstari 23 inasema hivi, Yakobo 2 mstari 23,
seulement Que s'est accomplie la parole.
Maandiko yale yakatimizwa inayosema Mwanzo 15 mstari wa 6 ya kwamba Abrahamu aliamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Genèse 15, imputé à Ésaïe 41, verset 8.
Isaya 41 mstari wa 8.
Cette parole de l'Écriture
Na ni hivyo ndivyo andiko hii au neno hili la andiko liweza kutimilika.
cru
Abrahamu aliamini Mungu, Mwanzo 15 mstari wa 6.
pas rester chez lui.
Hakubaki nyumbani kwake, hakubaki nyumbani kwake alisema, oh, ninaamini ya kwamba Mungu aliambia nitoe mwana wangu,
Et si je le fais,
na kama ninafanya hivi ninaamini ya kwamba Mungu atafanya hivi kitu fulani. Lakini hapana, hakuzungumza kuhusu imani.
il s'est mis,
Aliamini akaingia njiani, na ni hiyo ndiyo Mungu
c'est à cela que le Seigneur
alilipa au jibu, na hiyo ndiyo Mungu aliweza kujibu, na ni hapo ndipo ndiyo Mungu Bwana alijibu, na ni hapo ndipo neno la andiko lilitimilika linalosema ya kwamba Abrahamu aliamini Mungu na hiyo ikahesabiwa haki kwake.
Puis au verset 24,
Na kisha kwenye mstari wa 24 ya Yakobo 2,
vous voyez donc que l'homme
munaona ya
par les
kama mtu anahesabiwa haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Retenons cela.
Tushike hiyo sana.
Un peu nouveau, mais
Hiyo inaonekana kama vile mpya, lakini ni hivyo. Mwamini
répond aux exigences divines
anajibu maagizo ya kiungu, anaweka katika matendo yale ambayo aliyokuwa ameombwa, na baraka ya Mungu inakuwa juu yake.
en pratique, bénédiction, une autre foi qui n'est
Imani ingine ambayo isiyoambatanishwa na utiifu,
pas liée à l'obéissance,
isiyotii na utiifu, utiifu kwa yale ambayo Mungu aliyosema, utiifu yale ambayo neno la Mungu linasema ni kitu kingine, imani ingine ya mtu binafsi.
à l'obéissance.
Lakini yule ambaye anayeamini kama vile andiko linasema ya kwamba imani ya Biblia inafungwa kwa Biblia, Yohana 7 mstari wa 38.
Jean 7,
Na katika Timotheo wa kwanza sura 1 tunasoma sasa mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 5.
Mais le but ultime de la proclamation du salut
Lakini kutimia kwa agizo ni mapendo kutoka kwa moyo safi
d'une bonne conscience,
na dhamiri njema na imani pasipo udanganyifu.
foi sans hypocrisie. Arrêtons-nous
Tusimamie hapo tena ingine mara moja.
encore une fois.
Imani,
L'amour qui est le but,
upendo ambayo iliyo lengo ya mwisho au kutimizwa kwa mahubiri yote ya wokovu.
une foi sans hypocrisie.
Imani pasipo udanganyifu au ujanja, imani ya utiifu, imani ambayo iliyo tayari kwa kufanya yale ambayo Bwana aliyosema, imani ambayo inayotumainia Mungu.
Une foi qui fait confiance. Abraham avait une foi en même temps
Abrahamu alikuwa na imani ambayo iliyokuwa na kutumainia Mungu, kwa maana alikuwa akiwazia ndani ya moyo wake ya kwamba kama ninatoa mwana wangu, Mungu ana uwezo ya kumfufua toka wafu.
réfléchissait je sacrifie mon fils, La vraie foi qui est inspirée,
Imani ya kweli, imani ambayo inayovuviwa na Roho na neno la Mungu, inayotendwa, inayozaliwa na neno na Roho wa Mungu, inakuwa na uaminifu isiyokuwa na mpaka ndani ya Mungu, kwa maana ni Mungu ndiye anakuwa na nyuma ya mambo hayo yote, na Mungu ndiye anakuwa na usimamizi ya mambo hayo yote.
de ce qui
Nani aliyekuwa msimamizi ya yale ambayo aliweza kufikia Isaka? Ni Abrahamu. Wakati alipofanya hivyo Abrahamu? Hapana, lakini ni Mungu ndiye aliyekuwa amekamata usimamizi, na tunaiona vizuri,
Et nous le voyons, il semble vraiment
inaonekana kweli ya kwamba Bwana
attendu la dernière seconde.
alingoja dakika ya mwisho, na hiyo pia inatufikia, lakini anataka ili atupime kwenye njia hiyo ya imani.
Et il veut nous
Na nawaambia kama vile tumekwisha kusoma,
comme nous l'avons lu, c'est par cette obéissance-là
ni kwa utiifu, kwa kupitia hiyo kutii kwa imani
a été
ya Abrahamu iliweza kutimilika, ikamalizika, ikakuwa kamilifu, na ni kupitia hiyo utiifu ndipo imani yetu nayo itaweza kufika katika ukamilifu wake. Inasemeka hapa kwenye mstari wa 5,
Le but final de la proclamation du salut est l'amour
lakini kutimia kwa agizo ni mapendo kutoka kwa moyo safi na dhamiri njema na imani pasipo udanganyifu au ujanja.
Le prophète Ésaïe dit,
Wakati nabii Isaya anasema,
lorsque le prophète Ésaïe s'est
wakati nabii Isaya alipotamka na kusema kwamba nani aliyeamini mahubiri yetu, nani mkono wa Bwana unaweza kufunuliwa kwake?
a-t-il été Il s'agit toujours de la
Hapa inahusu siku zote imani, na ni katika mstari wa 4 Paulo aliandikia Timotheo hapa ya kwamba angepaswa kupoteza wakati wake katika maswali,
perdre son des enquêtes et des
mambo, maneno maneno na mabishano.
Il résume
Na kisha anasema kwa mafupi na kusema kwenye mstari wa 4,
au verset 4 qu'à une activité d'économe de Dieu s'accomplissant dans la foi.
Kwa maana kazi ya usimamizi inatimilika katika imani. Nasi tunapaswa kutenda kama vile wasimamizi au wawakili wa Mungu, kama wanadamu wanaostahili ambao walioweza kupewa kazi. Sisi kama vile wanadamu ambao wastahili, wasiostahili, ambao walioweza kupewa kazi ya urithi au mambo ya utajiri ya Mungu. Na kama tunaweza kuzungumza, kama tuzungumuze hiyo, na kama hiyo utajiri haingekuwa kwa upande wetu,
Inventé comme des
tungeliweza kuitwa kama vile wadanganyifu. Lakini kama mambo ambayo neno la Mungu linazungumza kama haiko kwa upande wetu, nisema tutakuwa wadanganyifu, tutakuwa wadanganyifu.
que toutes les choses
Tunapaswa kuelewa ya kwamba mambo yote yanapaswa kujuliwa kama vile uhakika wa kiungu wakati inapogeuka kuwa uhakika katika neno lake. Hatuzungumuze mambo ambayo haiko kuwa ya kweli, ambayo haiwezi kuwa hapa,
promis dans ses paroles, mais aussi
lakini sio tu yale ambayo Mungu aliweza kutuahidi katika neno lake, lakini yale ambayo aliweza kutupatia kupitia neno lake. Na ndiyo maana Paulo aliweza kuandika kwa Waefeso sura 1 ya
béni ou Pierre
kwamba pia katika Petro sura 1 ya kwamba Waefeso 1 mstari wa 3 kwamba alitubariki katika utajiri wote ambao Mungu aliweka katika Bwana wetu Yesu.
Elle est déjà
Na hayo mambo yote haipaswi kuja, lakini imekwisha kuja. Hata umizwa, hata barikiwa, lakini ashatubariki. Hata umizwa, lakini ashakaumizwa. Aliumizwa ili, alipigwa ili tupate salama.
de la foi ici encore dans 1 Timothée 1.
Hapa inazungumza kuhusu Waefeso sura 1 mstari wa 6
Certains s'en se sont tournés vers de vaines discussions.
ya kwamba wamoja walienda mbali, wengine wakikosa kwa maneno haya wamegeuka kwa maneno ya bure ya kusema sema. Mstari wa 7, wakitaka kuwa walimu wa sheria waliofahamu ambayo
Me sert
wanayosema, wala maneno ya yale ambayo wanasema sema na nguvu.
Ne m'a pas ouvert
Ninaweza kusema nini kama Mungu hangeliweza? Ningeweza kusema nini kama Mungu hangeweza kunifungua kuelewa kwa maandiko? Mnajua kama katika barua ya mzunguko inayokuja inazungumza
manière scorie.
ya kwamba msiamini mambo yote yote.
Mais
Ni kweli, ni kweli, inawezekana.
des siècles, les
Lakini katika makarni watu hawakuweza kuelewa vizuri, Hawakuweza kuelewa agano la kale lilikuwa na faida gani.
vers l'Ancien Testament.
Hawakuweza kuelewa ya kwamba agano la kale na agano jipya lilikuwa ikitembea pamoja. Wakafanya maoni yao na kuelewa kwao kwa neno la unabii.
Combien ont fermé
Wangapi walifunga Biblia kwa maana walikuwa hawaelewi neno au kusikia neno la unabii?
dans un âge
Tunaishi katika kizazi cha unabii na Bwana alitufungua kuelewa
et le Seigneur nous a ouvert la de l'Écriture.
kwa andiko.
Et si aujourd'hui quelqu'un
Na kama leo kuna mtu ambaye anaweza kutamka, ambaye anaweza kukamata matamshi ya agano jipya
uniquement
ambayo yaliyoweza kutolewa tu kuhusu maneno yanayosema sheria, sheria, na kama aweze kuipanga kwa namna ya kiroho na namna ya kiungu, mtu kama huo atapata haya
Ne serait pas où la retrouver.
na huwezi kupata mahali ambayo unaweza kumushikamatia. Lakini kama Mungu anaweza kutupatia kuelewa kwa maandiko, Luka sura 16 mstari wa 16, akose hapo napo mstari wa 10 hiyo mshahidi anasema kwamba sheria na manabii ilifika mpaka Yohana, na ni tangu wakati huo injili inahubiriwa. Na sasa mtu anaweza kusema ni vile ni hiyo, oh ndio inaisha, sheria imekwisha. Na kisha Bwana anasema katika Mathayo sura 5 ya kwamba wakati wote mbingu na dunia haitapita, hakutapotea hata nukta moja na neno moja ya barua hizi.
Mais pour l'accomplir.
Nani sikukuja niweze kuvunja sheria, lakini kuja kuwaza kuizi ya kuitimiza. Uweza kukamata mamia na mamia za andiko za Biblia, ni kweli mamia, na kuweza kuzilinganisha moja na zingine.
N'aide encore personne.
Hiyo haitafaidia mtu fulani. Akose kama tunaweza kuwa tunapokea kutoka kwa Mungu kuelewa kwamba tunapaswa kuweka neno la Mungu kama vile alivyolipanga, na si kwa kupoteza kwetu au kupotea kwetu, lakini kwa ajili ya wokovu wa nafsi zetu. Na ni hiyo ndiyo inayohesabika kuweka neno la Mungu kama vile Mungu anavyotaka.
Le veut. Ici, il est effectivement dit,
Hapa inasemeka ya kwamba wanatoa kushuhudiwa juu ya mafundisho, maneno ambayo wasiofahamu wao wenyewe.
information sur des sujets sur des choses qu'ils ne
Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 7. Sasa hiyo ina faida gani? Inatufikia yale ambayo iliweza kufikia wao wanafunzi wawili waliokuwa kwenye njia ya kwenda Emausi.
de réponse
Wanazungumuza wanazungumuza na hawatakuwa na jibu mpaka yule ambaye aliye na jibu kwa kila swali aweze kuzungumuza,
et pas seulement une réponse.
na sio tu jibu.
Qui est gêné par une réponse? Tout le monde.
Nani anayesumbuliwa na jibu? Kila mtu ana jibu zake, lakini wakati napohusu mambo ya kiungu inahusu jibu ya kiungu, inaomba jibu ilingane na maandiko.
Moi, la vôtre.
Usiweze kuwa na jibu lako na jibu langu, au na sisi sote majibu zetu, lakini sisi sote tunataka kuweza kuwa na jibu ya Mungu kwa maswali yote.
Et je veux dire que nous l'avons reçu.
Nataka kusema ya kwamba tuliipokea, lakini juu ya mambo fulani
Mais sur certains points, nous n'avons pas apprécié, convenait pas,
hatukuweza kuikubali, hatukuweza kuiona kwamba inatusaidia.
notre propre
Tuliweza kuangusha jibu ya kiungu ili tuweze kutafuta jibu yetu binafsi, na Mungu
laisse partir ces gens
anaacha watu kama hao wawende wakwende. Wale watu ambao wanaoacha jibu lake,
qui puissent chercher et chercher.
wanaotafuta na kutafutisha, wakisha wamekwisha kuacha neno jibu lake, lakini hawataweza kutambua jibu inafanana namna gani.
Et puis, et il continue
Tena wanaendelea kutembea kwa wakati fulani, na kisha hawatatambua kwamba waweza kupata jibu, na wanatafuta maisha yao yote, na wanatafutisha wanatafutisha. Walipewa jibu lakini hawana jibu tena, hawakuweza kulijua, hawana halo, hawana halo, hawana halo tena. Lakini yule aliyeweza kupokea jibu ya kiungu hatafuti tena, anapata pumziko ndani ya Mungu.
il trouve il sait en qui
Anajua ni nani ambaye anayemwamini. Kuelewa kwa maandiko kumepewa kwake kwa neema. Na hapo sasa hatutoe sasa mafundisho juu ya mambo ambayo hatujaweza kuelewa sisi wenyewe.
plus d'enseignements dire frère,
Na tapasha kusema waziwazi ya kwamba uvumilivu ambayo Mungu iko nayo pamoja nasi, mtu anapasha kuanza kuelewa.
d'abord la comprendre. Je l'ai dit dans les derniers jours,
Nilisema katika siku zilizopita ya kwamba Bwana, niliweza kuwa na hitaji niliweza kuwa na hitaji ya miaka 30, niweza kuwa na hitaji ya miaka 30 ili niweze kuelewa kitu moja, mambo fulani.
certaines choses. Et pose une question,
Na wakati wanapotuuliza swali ambayo hatuwezi kufikia
n'arrivons pas à gérer sur le moment,
kuongoza au kutawala, na sisi wenyewe ambao hatuna jibu juu yake,
pas de réponse autrement.
Inakuwa mahali tofauti. Wapenzi, Roho wa Mungu ni yeye ndiye anaongoza katika kweli yote. Na nawaambia jioni hii,
Ce n'est pas la divinité
sio uungu
qui est une épine dans les yeux de Satan.
ambayo iliyo na mkuki ndani ya au mwiba ndani ya jicho la shetani. Tunaamini hiyo, unaweza kuisoma.
Ne te fais pas d'illusions.
Usijidanganye, kitu kicho wazi, lakini pamoja na hiyo tu, hiyo haitoshi.
Ce n'est pas le problème.
Hiyo sio shida. Shida
En dernier lieu,
katika mahali pa mwisho ni yale ambayo iliyofanyika kwa wakati wa kwanza.
c'est le problème.
Hiyo ndio shida,
Et c'est à cela
na ni kwa hiyo ndiyo tunapaswa kushikamana nayo au kufatana na kuindana nayo. Hiyo ndio tunapaswa kuindana nayo. Na kama shetani angeweza kutuua sisi sote, lakini Mungu alifanya
qu'à la fin,
ili kwa mwisho,
en dernier lieu,
katika eneo au mahali pa mwisho, yale yaliyofanyika kwa mwanzo yaweze kuwekwa kwenye nuru iliyo wazi.
ce n'est qu'ainsi.
Na ni hapo sasa, ni hivyo ndivyo kila mwanaume na kila mwanamke atapata nafasi yake, na ni hivyo ndivyo Kristo ataweza kukamata nafasi yake ambayo inayomstahili katika kanisa, na hapo Mungu atakuwa juu ya yote na wote, na haiko tofauti na hiyo. Na kama sivyo, shetani atajificha. Tunaweza kuzungumza kwa muda mrefu.
De toute façon recouvert
Niliweza kufunika
tripoté.
vazi la Babiloni, na hapo sasa utaendelea kuweza kutengeneza mambo mengine yote.
Constaté à nouveau.
Ninashukuru Mungu kwa siku zilizopita niweza kutambua kwa kiwango gani tuna ngoja msaada au mwongozo wa hapo hapo wa Roho Mtakatifu, na hakuna kweli hata moja ya Biblia ambayo unaweza kujipatia wewe mwenyewe. Ni Roho Mtakatifu ambaye unaongoza katika kweli yote. Yohana 16 mstari 13.
Cela vient
Na yote haikuja kwa hapo hapo, lakini inakuja katika utaratibu na kubalishwa ya kwamba mafundisho
à sa conclusion.
inafika kwa ukamilifu mwisho wake.
Saisi là
Na wakati sasa tunapokuwa tumeshika hayo yote na tunapoweza kuelewa mambo hayo, Mungu ataweza kujionyesha.
devant Dieu, alors
Wakati hakutakuwa kwenda na kurudi, wakati unapokuwa unamaliza hiyo kuwaza hiki na mwingine anawaza kile, lakini wakati unaweza kuacha Mungu na sio hiki kingine. Na hapo sasa tunapaswa kusikia neno la Mungu na tunaweza kuendelea na kusikia na tuweza kushinganisha na hiyo. Nawaambia ni hivyo ndio yafanyika.
présente les séculaires
Na hii barua ya mzunguko inayofika sasa, kama vile nimekwisha kusema,
fera en sorte
itafanya ili viti viweze kubaki wazi, vyote vitabaki wazi. Ni vema, inapaswa kuwa hivyo, lakini naamini ya kwamba Mungu ataleta mwanzo mpya na kubadilisha katika moyo wangu ya kwamba mvua ya mafundisho, kama vile ndugu Branham anaita kwamba mori,
alors en être ainsi. L'appel Mori, ce qui devait être révélé
inapasha mvua inapasha kufika kwa mwisho wake. Yote ambayo ilipasha kufunuliwa inapasha kufika kwa mwisho wake sasa. Na katika imani hiyo na katika uaminifu huo, katika uhakika huo,
que Dieu s'efforce
ni kwamba Mungu aweze kujionyesha mpaka wakati wa mwisho, aweze kutuongoza mahali ambapo tunaweza kuletwa, ambapo hukumu yetu iweze kufanyika kulingana na kuona kwa kiungu, na kusikuwe mtu anaweza kuwazia kwamba anaweza kuhukumu, kuweza kuhukumu tu, lakini kuweza kuacha Mungu yeye mwenyewe aliye muamuzi na muweka sheria, na sisi sote tupasha kuweka kwa hukumu yake. Na hapo sasa mambo yataweza kuonekana kwa namna ya nguvu tena. Hapa kwenye mstari wa 13 Paulo anaandika Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 12.
Je suis reconnaissant à celui qui m'a rendu fort.
Nami ninashukuru katika Kristo, nami nashukuru Yesu Kristo Bwana wetu ambaye alinitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akiniweka katika utumishi wake.
Ministère. Cela
Hiyo nayo inatembea na shukurani, kwa maana mtu
n'est apte à rien.
hastahili au hawezi kitu chochote akose kama Mungu
Ne l'habilite,
anaweza kumwezesha, anaweza kumpatia uwezo, na kama Mungu anaweza kumshika ama kumwezesha, na kama Mungu hangeliweza kutulinda wewe na mimi, Hatungekuwa hapa jioni hii, singekuweza kuwa hapa leo jioni hii kama Mungu angeweza kunilinda.
maintienne. Et si Dieu
Na naamini ya kwamba hapa kuna uhusiano ya hapo hapo pamoja
L'église et son achèvement,
na kanisa na utimilifu wake.
même si cela passe
Hata kama hiyo inapita mara nyingi,
côté,
hata kama inaweza kupita pembeni ya kaburi, lakini Mungu aliweka wakati na mambo ambayo yanapaswa kufanyika ndani na namna ambapo yale yanapaswa kufanyika au kutendeka,
a fixé aussi ce qui doit, la manière prend avec nous des
na anakamata pamoja nasi njia ambazo hatueleweki, hatuelewake.
arriveront à leur fin.
Lakini wakati itakapofika kwa mwisho wake, tutaangalia nyuma na tuseme, Mungu wangu, mambo haya yote ilikuwa ya lazima ili mambo ambayo yaliyofika yaweze kuwekwa katika nuru ya ujao ya kiungu.
Qui sont soient vraiment placés. Et si vous lisez les Saintes Écritures,
Na kama mnasoma maandiko matakatifu, Mungu
porter certaines choses sur le dos de ses serviteurs,
hakuweza kuweka mambo fulani juu ya mgongo ya watumishi wake, nao waliweza kutoa hata uzima wao, mili yao, ili waweze kutimiza kazi ambayo iliyokuwa ikitembea kwa namna ya kuheshimika kwa namna yote.
déroulé de manière très
Lakini kwa upande mwingine haya,
l'opprobre et tout ce qui s'y rattache
kwa upande mmoja kulikuwa kitu kizuri na kwa upande mwingine kilikuwa kitu cha kuleta haya, na yote ambayo ilikuwa ikiambatanishwa na hiyo, na si nyepesi.
m'a rendu fort
Kwa hiyo ninashukuru Bwana Mungu,
de ce qu'il m'a estimé
nami ninashukuru Kristo Bwana Yesu
lorsqu'il dans son ministère.
ambaye alinitia nguvu, kwa sababu aliniita, aliniona ya kuwa mwaminifu, akiniweka katika utumishi wake. Hapa kulikuwa kuwekwa
Pardon, non pas
na si hakuwekwa na Gamalieli na hakuweka na Kayafa, lakini ni Mungu. Mungu aliweka katika kanisa lake mahali Bwana alipozungumza, mahali alipotuma, pale kulikuwa watu wa Mungu ambao waliokuwa wamewekwa, waliwekwa kwa ajili ya kazi.
pour une tâche. Et ici, il remercie et dit qu'il m'a rendu
Na hapa anashukuru na kusema ya kwamba aliyeweza kuniwezesha, aliyeniona kwamba mimi ni mwaminifu, hasa Mungu aweze kunifanya kuwa mwaminifu kwa namna hii, ili wale wote walio na sehemu kwa neno lake
jugé fidèle, me rendre fidèle à faire à sa parole. Dire tout ce qui doit être dit
waweze kusema yale ambayo pasha kusemeka kama vile ujumbe wa kweli wa Mungu, yeye msimamizi, sema kuwa wakili wa Mungu.
message de Dieu, la vérité
Kuna watu wengi wanaosema kwa kinywa chao ya kwamba kweli itawekwa huru.
qui doit libérer quelqu'un. La vérité personnelle n'existe pas devant Dieu.
Hakuna kweli ingine za kuweka mtu huru.
Libre. Jean 8
Ni ukweli ya kiungu inayopaswa kuweka huru.
est un menteur.
Kweli yote inaweka huru. Yohana 8:32. Kila mtu ni mwongo, Mungu peke yake anabaki kuwa kweli na neno lake linakuwa la kweli milele na milele. Na kama kuna mtu anaweza kuja na kusema na kuniambia, oh, Mungu ashakasema hii wakati wa zamani, hakuna mtu anapaswa kuja kwangu kwa namna kama hii, kwa maana mimi nakubalishwa ya kwamba kila neno la Mungu ni kweli halisi.
Dieu a déjà personne ne doit venir. Qu'il l'ait dit autrefois ou aujourd'hui,
Iwe alisema zamani au leo, alikuwa hajue wakati wa zamani yale alikuwa akisema, angeliweza kuweza kuibomoa, aweze kuigeuza kwa sababu ya lengo fulani, au alikuwa amekubalishwa na yale ambayo alikuwa amesema kwa wakati wa zamani.
n'a l'annulé, était-il d'accord
Wapenzi wengi walifanya dhambi kwenye utakaso wa Mungu na haki ya Mungu.
empêché
Walienda kwa na neno la
d'être le cas. Il est encore écrit aujourd'hui dans la Bible.
walienda na neno la kama vile neno lao. Tuweze kusema katika Biblia neno la Mungu ni kweli.
Fois purifié,
Mara waliweza kutakaswa mara saba katika moto, katika
Dieu savait
tanura. Mungu alikuwa ajue yale ambayo kusema mbele.
il m'a été fait miséricorde.
Ndiyo, hapana? Nasema kwamba alinirehemu kwa maana nilikuwa nimetenda kwa ujinga katika hali ya kutokuamini.
Oui, notre Seigneur
Ndiyo, mstari wa 14. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani
Avec la foi et la
Pamoja na imani na mapendo katika yaliyo katika Yesu Kristo.
Jésus. 14.
Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 14. Nitaka kuanzia kujua maneno haya.
Nous avons, pardon, déjà parlé de la,
Tumekwisha kuzungumza kuhusu imani na upendo. Mstari wa 5.
car il est écrit hors le de la proclamation du
Kwa maana andiko ya kwamba lakini kutimia kwa agizo ni mapendo katika moyo safi.
1,5.
Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 5. Hapa inazungumza kuhusu imani.
Qui flotte,
Imani na upendo, na sio upendo inayocheza cheza katika anga bure iliyo wazi, lakini imani na upendo ambayo inayoingiza mizizi yake katika Yesu Kristo.
c'est de cela qu'il s'agit.
Ni hiyo ndiyo inayohusika,
Non pas foi,
na si imani fulani.
mais
Kila mtu hiyo anayo kwa namna yake binafsi, lakini inahusu imani, upendo ambayo inayoingiza mizizi yake katika Kristo Yesu.
racine, racine
Na kama mizizi iko hapa, ni kusema hiyo inakuwa na mwanzo wake hapa, inaanzia pale, sivyo?
à son là,
Ndio. Kama ni mti, kama mmea, kama mimea iko hapa, ni kusema mizizi yake iko pale. Kama mizizi yako na mizizi yangu iliweza kuingizwa na kupandwa ndani ya Kristo, kama tuliweza kupandwa ndani yake,
si nous avons été, je vous le dis, alors nous sortons.
nawaambia sasa tunatokea na kitu hicho ambacho kisichoweza kuwa na uzima, tunapaswa kuisahau.
Chose inanimée, oubliée, alors une est vivant,
Na hapo tunapaswa kuwa na imani, kwa maana Kristo yuko hai, na tunaweza kuwa na uaminifu ulio hai kwa maana yeye, au tumaini iliyo hai kwa maana yeye alifufuka kutoka wafu, na si kitu fulani ambacho kilicho katika mambo mengine, lakini hiyo ni kitendo cha ufalme wa Mungu.
parce qu'il est. Et alors, le royaume de Dieu,
Hiyo ni kitu iliweza kunigusa katika moyo. Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 14.
excessivement efficace,
Na imani ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani
unie à l'amour.
na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na upendo yaliyo katika Kristo Yesu.
Je ne veux pas seulement une foi,
Na sitaki tu imani na upendo,
un amour. La foi
lakini ninataka imani na upendo ambayo inayoingiza mizizi yake ndani ya Yesu Kristo,
en Jésus le Christ.
ndani ya Yesu Kristo.
De sa miséricorde.
Na nataka kujisifu kwa rehema yake iliyopewa kwa rehema, kwa neema.
Cela, il est dit directement.
Mstari wa 15 inasema hapo hapo ya kwamba neno hili ni aminifu na linastahili kukubaliwa na watu wote.
La parole acceptée par
Mstari wa 15 hiyo
Christ Jésus est venu au monde,
ya kwamba Kristo Yesu alikuja kwa dunia kuokoa wenye dhambi,
parmi lesquels le premier.
na mimi ni wa kwanza wao. Mstari wa 16.
C'est précisément
Lakini kwa sababu
été que j'ai reçu miséricorde
hii nilipokea rehema, ili katika imani wa kwanza Yesu Kristo aonyeshwe uvumilivu wake wote kwa mfano kwao ambao watamwamini nyuma wapate uzima wa milele
en première plénitude de sa de montrer quel genre venir par la foi en lui.
katika imani ndani yake. Tazama
Un exemple, un modèle qui nous a été donné en
mfano tuliopewa ndani ya Paulo.
Dieu l'a
Mungu alimweka mbele yetu sisi sote, wewe na mimi,
comme un exemple.
kama mfano.
Et que s'est-il passé?
Na ni kitu gani kilichofanyika?
La rencontre
Bwana alikutana naye,
a contrarié son chemin et l'a conduit.
alikutana naye kwenye njia, akamtoa katika njia yake binafsi, akamwongoza katika njia ya uzima, naye akafurahi kwa ajili ya rehema ya Mungu aliyopata.
En moi,
Na alisema vizuri hapa ya kwamba mimi katikati ya waovu mimi ndiyo wa kwanza. Nawaambia kwamba Petro hakukuwa mwamini tangu muda mrefu mbele yake.
déjà croyant bien,
Yakobo na Yohana hawakuwa waamini mbele yake, au 12 au 70 hawakukuwa pale mbele yake.
70,
Hao 7,000 hawakuwa mbele yake.
Na hapo mbele ya mara moja kwa mbele nyuma ya ufufuko.
Dire
Sasa kwa nini Paulo anakuwa na mamlaka kusema ya kwamba mstari wa 16, lakini kwa sababu hii alipokea rehema, lakini hii nilipokea rehema ili katika imani wa kwanza Yesu Kristo aonyeshe uvumilivu wake wote kwa mfano wa kwao ambao watakao mwamini nyuma wapate uzima wa milele.
en moi, la plénitude de sa montrer à moi par la foi qui ont bénéficié de la
Ilikuwa nini? Watu ambao waliweza kupata rehema, watu kama vile tumesoma katika nabii Isaya, watu ambao waliokuwa wakifuata kila mtu njia yake binafsi mpaka Bwana alipoingia katika njia yao, na hapo sasa wakaweza kuishi rehema na kuonja neema yake.
travers de leur alors sa grâce. Encore en dernier lieu, le verset 17.
Na tena kwa mwisho mstari wa 17,
À lui, le roi des siècles,
sasa kwa mfalme wa milele,
le Dieu immortel, invisible,
Mungu asiyekufa
soit honneur.
au asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu wa akili peke yake, iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Nani anaweza kuhesabia hiyo?
Lui-même expérimenté Dieu, est capable de s'accorder ce que Paul rapporte.
Ni mtu ambaye aliyeweza kuishi Mungu ndiye anaweza kujitamkia maneno haya ambayo Paulo aliweza kusema hapa. Anasema, Bwana, mimi ni nani? Mimi sistahili. Kwa nini Bwana? Mimi sistahili. Ulituhesabia kuwa waaminifu hata kama tulikuwa watu wasiokuwa waaminifu. Ulitukubali kama vile walio wako.
Miséricordieux et compatissant
Uliweza kuwa wa rehema kwa ajili yetu na ukatuhurumia, nawe ukajifunua kwetu.
à nous. Une pensée m'est venue,
Wazo linikujia kwenye roho. Sasa kama Bwana
a commencé par ce Paul,
alianza na Paulo huo
autrefois pour montrer
kwa wakati wa mbele, ili aweze kuonyesha ukubwa au urefu ya yale ambayo Mungu anayotutayarisha katika Kristo na yale ambayo Mungu iko na uwezo ya kufanya kupitia wanadamu ambao walio wake.
Dieu et de ce que lui appartient. Alors nous croyons la
Na hapo sasa tunaamini ya kwamba alifanya hivyo kwa namna hiyo moja kupitia ndugu Branham.
Branham. Dieu ne nous doit aucune réponse.
Mungu
Les plus grands miracles, signes et confirmations de
hangoje jibu kwetu. Alama kubwa iliyoweza kuonyeshwa katika siku zetu, alama kubwa zilionyeshwa kwetu ili nasi tuweze kuwa na uaminifu ndani ya Mungu, ndani ya maneno yake, ndani ya ujumbe wake na ndani ya mjumbe wake.
que nous en cette
Ndio tuweze kujua ya kwamba si mtu aliyezungumza, lakini ni Bwana ndiye aliyezungumza kwa neema. Paulo anasema kwa machache hayo, hangeliweza kuendelea kuiandika.
pas continuer remercier grâce
Alitaka kuanza kushukuru, aweze kusifu Bwana. Hiyo kwa mstari wa 17.
à lui le roi des siècles,
Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu
soit honneur.
wa akili pekee yake, iwe heshima na utukufu milele na milele.
Parce que ici, éternel
Kwa maana hapa neno milele na milele
vient, je
inakuja hapa na waza ya kwamba inaweza kusema kuhusu Zaburi 110 inaandikwa kuhusu Bwana wetu ya kwamba wewe ni kuhani kwa ajili ya milele yote.
est sacrificateur. Si je voulais pointu,
Na hasa kama naweza kutaka kuuliza swali, naweza kuonyesha akose hapa.
remarquer ici, sera-t-il
Sasa itakuwa namna gani kuhusu umilele?
ou roi?
Au atakuwa namna gani kuhusu umilele?
Il régnera
Atakuwa kuhani au mfalme?
l'éternité, je pourrais.
Atatawala milele na milele. Ningeweza kutoa hesabu nyingi za Biblia. Atatawala
Ici, il est le roi des,
hapa, yeye ni mfalme wa falme,
le Dieu immortel.
Mungu asiyekufa, asiyeonekana, mmoja peke yake.
Je pense qu'il y a deux, trois,
Akose kama kuna mtu anaweza kuwaza ya kwamba kuna wawili au watatu, lakini naamini ya kwamba kuna mmoja, yeye mtawala, mfalme wa falme, Bwana wa majeshi.
le roi des armées.
Mnatambua ya kwamba Mungu anashika wenye akili au wenye busara katika akili yao binafsi.
Il faut que je fasse dire en premier lieu,
Kama tunajua ya kwamba, kama tunawaza ya kwamba tunajua kitu fulani, hata niweze kuisema kwa mara ya kwanza, ni kuambia kwamba hujajua kitu. Tunaanza
le connaître.
Kumtambua. Tunawaza kwanza kumtambua kwa nguvu ya ufufuko wake, lakini sisi tuko tayari tuweze kuamini kila neno la Mungu kama vile linavyoandikwa. Kama inaandikwa ya kwamba wewe ni kuhani kwa ajili ya umilele, tunaiamini kwa moyo wetu wote.
Si il est écrit
Kama inaandikwa ya kwamba yeye ni mfalme wa milele yote, Mungu asiyekufa, asiyeonekana, mmoja, tunaamini hivyo pia.
des siècles, immortel, et s'il est écrit
Na kama inaandikwa ya kwamba yeye atakuwa mfalme milele na milele, tunaamini hivyo pia. Muniamini, muniambie leo jioni hii, na muniambie ni kitu gani hawezi kuwa, na mnaweza kuambia yote ambayo atakayokuwa.
il ne sera pas, je peux vous dire tout ce qu'il sera. Dieu
Mnaweza kuniambia kitu gani hatakuwa, lakini yeye atakuwa yote ndani ya wote, na ndani yake mambo yote yatapata utimilifu wake.
comme notre Dieu merveilleux.
Oh, kama vile Mungu wetu yeye ni wa ajabu, anazungumza tena, anatenda kwa neema.
Parle encore, par grâce. Soyons prêts à recevoir
Tuwe tayari ili tuweze kupokea kila neno la Mungu ndani ya imani.
dans la foi
Tuwe tayari ili tuweze kufata kwa utiifu kama vile Abrahamu, ili nasi tuweze kuhesabiwa kama vile walizopewa haki au kupata haki mbele ya Mungu, kuhesabiwa haki mbele ya Mungu, na tuweze kusimama mbele yake.
afin que considérer
Na sio tu imani peke yake, lakini imani inayoambatanishwa na neno la ahadi ambayo inayoonyesha utiifu wetu
notre obéissance et prouve que nous sommes prêts.
na kuonyesha ya kwamba tuko tayari pamoja na yale ambayo Mungu aliyosema. Na ni hapo ndipo kunakuwa baraka, ni hapo ndipo kunakuja jibu ya kiungu, ni hapo.
Cela seul est tout un sermon.
Na hiyo ni mahubiri yote na zaidi ya mahubiri.
Cela peut devenir et être
Kila siku hiyo inaweza kuua na kugeuka kuwa mahubiri mapya kwa neema.
la grâce. Soit le nom.
Jina la Bwana liweze kusifiwa. Amina.
Levons-nous.
Tusimame na tuombe.
Mon cœur aussi est encore porté à te,
Moyo wangu tena imeletwa kuweza kukushukuru na kuabudu.
pour que tu
Sisi ni nani ili
nous conduises par ton esprit
uweze kutuongoza kwa Roho wako chini ya msingi ya neno liweze kufunuliwa katika kweli yote?
dans toute la que nous pouvons,
Na ni hivyo ndivyo tunaweza kutakaswa katika kweli.
ô Dieu, fais-nous en prendre conscience,
Kwa O Mungu, fanya tuweze kutambua mambo haya, tupatie kuelewa kama vile ulivyoipatia wakati wa mbele kwa wanafunzi wako.
comme tu l'as
O Bwana mwaminifu, ili tusikimbie bila kufika kwenye lengo.
que nous ne courions. Dieu fidèle, prends-nous.
Mungu mwaminifu, tushike.
Tu nous demandes de croire parole, de les écouter, de les mettre en pratique.
Unatuomba tuamini maneno yako, tuweze kuyasikia, tuyaweke ndani ya matendo.
Tu as toujours fixé un aujourd'hui.
Siku zote ulikuwa ukiweka leo, leo moja, leo yetu ni leo, leo yetu ni leo. Leo kama mkisikia sauti yake, na si sauti ya mhubiri, lakini sauti yako o Bwana, sauti yako ulizungumza.
D'un prédicateur, mais la voix, Je te remercie.
Ninakushukuru o Mungu, tusaidie
Aide-nous. Pour le petit reste et pour tous les autres.
kwa ajili ya kundi hili inayobaki kidogo,
Dans ta vérité,
kwa ajili ya wengine wote,
fussions absorbés
ili tuweze kuingia katika ujao wa haki yako, tuweze kutuingiza ndani, tumezwe ndani, utushike kwa misingi, katika mizizi yako. Haleluya, neno lako Bwana, tunakushukuru uweze kututayarisha kwa neno lako, kwa maana tunaingizwa ndani yako na neno lako Bwana. Ninakushukuru Bwana mwaminifu, ninakushukuru, ninakushukuru.
Au début, la
Funua sasa kwa mwisho kama vile ulivyofunua kwa mwanzo ushindi ya ujao. Onyesha, ufunua ushindi ya ujao.
l'espérance
Tufanye mazoezi pamoja na wewe. Wewe uliye fufuka, yule anayetuzungumzia wakati mioyo yetu inapowaka.
alors que nos cœurs
Bwana, tupatie akili ya maandiko, tupatie kuelewa. Haleluya! Utukufu, heshima, maabudu na utukufu wewe kwako Bwana.
De jubilé,
Hii ni mwaka Ya kupatanishwa. Hii ni mwaka ya yubile Bwana. Hii kila mtu anaweza kutoka akiwa huru na kumaliza pamoja na wewe wakati wa kurudi kwako.
Je te remercie.
Ninakushukuru na kusifu jina lako takatifu. Haleluya, amina.